Kwa majina naitwa Saduni Isaac, ni mwanasheria mbobezi wa sheria za kimataifa, lakini pia ni Managing Director Rutatina Attorneys Advocates and Legal Consultant iliyopo Dar es Salaam. Sasa nipo hapa kwa ajili ya kuchambulia kesi moja, kesi ya msingi sana na nafikiri kila mmoja atapata kujifunza mambo ya kisheria yaliyoko kwenye kesi yaliyoamriwa. Hii kesi bana imeamriwa Mahakama Kuu ya Arusha na ilikuwa ni rufaa namba 12 na 13. Nasema ni rufaa namba 12 na namba 13 ya mwaka 2023 kwa nini? Hii ilikuwa ni consolidated appeal inaitwa. Consolidated appeal inakuja katika mazingira gani? Inawezekana labda ukashtaki watu watatu au wanne ukawashinda kesi, alafu wao wakakata rufaa, kila mmoja akata rufaa kivyake au akaamua kuungana. Sasa kila mmoja anavyokata rufaa kivyake, yani kila mmoja akatia rufaa hayo maamuzi kwa kuto kuungana, maana yake ni kwamba wakati wa kusikiliza rufaa huwa wanaziunganisha kwa pamoja, zinasikilizwa kwa pamoja. Kwa hiyo hii ni consolidated appeal namba 12 na 13 ya mwaka 2023 kwa sababu The Dons Group Tanzania Limited imekata rufaa peke yake, Jacqueline Albert Msando na Albert Msando amekata rufaa peke yake. Kwa hiyo kuna rufaa mbili ambayo ni 12 na 13 dhidi ya Bahati Mgonjwa TA Y&H Mgonja Enterprises. Sasa kwa kifupi ni kwamba hii kesi ilikuwaje? Ilikuwa ni hivi, huyu Bahati Mgonja TA Y&H Mgonja Enterprises yeye ni supplier wa vinywaji. Kwa hiyo yeye alikuwa na madai dhidi ya The Dons Group na hao watu wawili ambao ni Jacqueline Albert Msando pamoja na Albert Msando mwenyewe. Madai yake yalikuwa ni thamani ya shilingi milioni 81 kwa vitu ambavyo alikuwa vinywaji alivyokuwa anawapatia hao watu katika shughuli zao za kila siku. Sasa baada ya muda kupita, nafikiri kuna namna fulani ya kuweza kulipana, basi akawa amefungua madai yake mahakama ya wilaya. Sasa mahakama ya wilaya iliamua kitu gani? Mahakama ya wilaya iliamua kwamba hawa watu sasa, baada ya kusikiliza shauri na ushahidi uliotolewa na kila kitu, mwisho wa siku ni kwamba iliamua kwamba The Dons Group Tanzania, Jacqueline Robert Msando, Albert Msando mwenyewe, basi itatakiwa mlipe huyu mtu kiasi cha shilingi milioni 75 ikijumuishwa na shilingi milioni 20 kama sehemu ya cost, gharama alizokuwa akitumia kama sehemu interest, tunasema commercial interest rate ya milioni kama 20. Sasa labda tuende vizuri sasa. Hawa watu walivyokata rufaa, baada ya kukata, walikatia rufaa sababu nyingi kidogo, lakini kwa sababu zilikuwa zina uwiano fulani, wakawa wameamua kuziconsolidate kwa pamoja, kuziunganisha ili ziende pamoja. Lakini katika madai yao ya msingi ya kwanza kwenye rufaa walikuwa wanadai kwamba wao hawakuwa na mkataba na Bahati Mgonja Enterprises, kwamba hawakuwa na mkataba, na hiyo ndio ilikuwa issue ya kwanza kuwa determined kwenye mahakama ya wilaya mwanzoni kabisa wakati kesi inasikilizwa, lakini pia hata kwenye rufaa. Sasa wakati kwenye rufaa sasa wakati wanatafakari au wakati wanajiuliza, je, hawa watu walikuwa na mkataba au hawakuwa na mkataba, waliangalia vitu vingi sana, lakini kikubwa zaidi sasa, labda hapa ndipo nitapotakiwa kwenda sawa sawa. Unapoletewa madai, mimi ninapofaili madai dhidi ya mtu fulani, wewe unaponijibu maana yake natarajia ukatae madai. Lakini inapotokea kwenye madai yangu mimi nayokupa wewe unakataa, lakini kuna ukweli fulani unaueleza au uhalisia fulani unaueleza, hicho kitu kitakubana kuanzia kesi inaanza mpaka mwishoni. Mfano, mtu anasema mimi nakudai milioni 200, wewe unasema hapana, sio milioni 200, unadai milioni 100. Sasa hiyo kauli uliyoijibu hiyo itakubana kuanzia kesi inaanza mpaka mwisho wa kesi, hata kukata rufaa ukaenda wapi. Sasa ndicho kilichokuwa kinaonekana huko. Hawa watu bwana, kulikuwa hakuna makubaliano in such ya kuonyesha kabisa kwamba wana mkataba, wameingia, wameandika kila kitu, na kulikuwa kuna kitu cha namna hiyo. Ila naona inaonekana walikuwa wanafanya biashara kama kwa njia ya uaminifu, yani kuaminiana kidogo hivi. Sasa baada ya huyu Bahati Mgonja Enterprise yenyewe kufaili kesi yake dhidi ya watu, hao watu walijibu madai, lakini katika madai yao hawakukubali hicho kiasi cha fedha kilichokuwa wanadaiwa, bali walitoa maelezo yao mengine ambayo yalikuwepo, lakini walikuwa na acknowledge kwamba kweli walishawahi kufanya biashara na mambo kama haya. Na jaji wakati anaangalia hii kesi, wakati bwana hii hao watu watatu waliokata rufaa wakati wanajitetea kwa kusema kwamba hii rufaa kulikuwa hakuna mkataba wa aina yoyote. Kulikuwa kuna basis moja ya msingi sana ambayo imezungumziwa na nataka kila Mtanzania aielewe. Kwenye kuna sheria moja inaitwa The Sales of Goods Act. Hii sheria bana ndio inaongoza manunuzi ya bidhaa kwa Tanzania na inafanya kazi na mpaka sasa hivi bado ipo na inafanya kazi sana, na japokuwa watu wengi sana waifuatilie. Sasa hii sheria bana huwa inatoa mwongozo kwamba unapokuwa unafanya biashara fulani au unaingia kwenye mkataba wa kiasi fulani, ikishazidi fedha kiasi fulani lazima uwe na mkataba wa kuandikishana. Kwa hiyo bwana hawa watu watatu walikuwa wanakata rufaa, kina Albert Msando na wenzake, walikuwa wanaongelea kwamba huyu mtu kwa kuwa sisi sheria na anatudai milioni 100 na kitu, milioni 180 na sisi na hakuna mkataba wa aina yoyote ambao tuliandikishana, basi sheria irudi kwenye upande wake kwa kumaanisha kwamba hawana mkataba naye kwa sababu huo mkataba ulitakiwa kuingia katika maandishi.
Jaji amekataa, na amekataa katika sababu zifuatazo. Anasema kwamba yeye huyu hawa watu bwana walishasema kwamba katika madai yao kabisa kwenye mahakama ya wilaya mwanzoni kabisa walisema kwamba wana mkataba na huyu mtu, kwamba tuna mkataba, tuliingia kwenye mkataba wa vinywaji. Na hawa katika madai yao walijibu kabisa kwamba ndio kweli tulikuwa tunafanya biashara ya vinywaji. Sasa unaweza ukaona kwamba kuna mkataba unatengenezwa kulingana na majibu yako unayoyatoa. Kwa hiyo mkataba wa kuwalinda hawa Mgonja ulitengenezwa na huu upande wa pili wakati wanajibu madai yao, japo hawa kina Mgonja Enterprise hawakuwa na ushahidi wa kuweka vitu vyao vizuri, lakini majibu ya upande wa pili iliwasaidia kwenye upande wao kuonyesha kwamba kweli walikuwa na madai ya msingi. Kwa hiyo jaji akakubali kabisa kwamba katika majibizano na akichukua kesi ilivyoanza kule mwanzo na majibu ya huyu mtu inadhihirisha, inatosha kabisa kudhibitisha kwamba kulikuwa kuna makubaliano ya nini, ya mkataba wa kufanya biashara, hata kama sheria inahitaji mkataba katika maandishi. Kwa hiyo kama mnavyojua kuna mikataba ya aina nyingi sana. Inaweza ikawa ni wa maandishi, unaweza ukawa ni wa kuongea, unaweza ukawa ni by conduct, unaweza ukawa yani ni wa vitendo tu. Kwa mfano kama unavyoona mtu anaweza akatoka hapa, mfano amepanda gari, unatoka labda Arusha unaelekea Moshi. Unavopanda mle hakuna mkataba mnaoandikishana, ila unavyosimamisha gari tu wewe uongei, unaingia kwenye gari, maana yake na huo wenyewe ni mkataba, sio mpaka uwe katika maandishi. Kwa hiyo jaji kama wapiga chini kulingana na majibu yao waliyatoa huku kwenye kesi yao baada ya ku acknowledge au kukubali kwamba kweli walikuwa na mkataba na huyu mtu. Sasa jambo jingine la pili, Albert Msando na Jacqueline Albert Msando wao wenyewe walikuwa wanasema kwamba hawakutakiwa kuunganishwa kwenye kesi, kwamba sisi hatukutakiwa kuunganishwa kwenye kesi kwa sababu gani? Sisi biashara hii walikuwa wanafanya na The Dons Group Tanzania Limited na sio sisi. Kwa hiyo sisi hatukutakiwa kuunganisha. Sasa jaji ameenda mbali zaidi, akaangalia hii The Dons Group Tanzania Limited ni kampuni. Sasa kama ni kampuni, hawa watu waliokuwa registered ambao ndo Albert Msando na Jacqueline Msando, wao wanaonekana kwamba ni wanahisa shareholder, lakini pia ni director wa kampuni. Kwa hiyo akasema kwamba kitendo cha wao kuwa wanahisa na pia madirekta wa kampuni na hii kampuni ndio inashtakiwa ni sahihi kabisa hata wao kuwaunganisha kwenye kesi. Kwa hiyo hii kesi inatufundisha kitu kimoja hapa. Ukiwa unashtaki kampuni, kama hao watu unaweza, kama sio wengi wa shareholders, yani wanahisa sio wengi na wakurugenzi sio wengi, kama wakati unafungua kesi yako dhidi ya kampuni ni vizuri zaidi ukawaunganisha, itakusaidia na nitakwambia mwishoni kwamba itakusaidia kitu gani. Sasa jambo jingine ndio kwa hilo. Sasa jambo jingine la tatu ilikuwa ni je, hizi fedha huyu anazozidai ni kweli ndio hizo fedha anazodai au kuna ongezeko la fedha au upungufu wa fedha? Sasa hapa ushahidi uliangaliwa vitu vingi sana, lakini zaidi zaidi walikwenda kwenye ule ushahidi ambao ule ule walivyokuwa wanajibizana mwanzo. Huyu madai yake anasema milioni 81 na senti kadhaa, huyu anasema hapana. Sasa bana, hii kampuni yenyewe ya The Dons Group yenyewe ilikuwa inadai kwamba hapana, sio milioni hizo, labda ilikuwa ni milioni 4.5 kitu ndio walikuwa wanasema kwamba anadaiwa, na wakawa wanasema kwamba fedha nyingine alikuwa akimpa mtu mmoja alikuwa anaitwa Innocent Mgonja, ndio anapeleka kule fedha. Kwa hiyo akawa anadai kwamba walikuwa na pesa. Sasa jaji amekuja hapa vizuri akasema kama hawa The Dons Group Tanzania Limited wanadai kwamba hizi fedha nyingine walikuwa wanafanya malipo, kwa sababu wamekubali kwamba kweli hizo fedha zilikuwepo milioni 100 na kitu, lakini hizi fedha nyingine walikuwa wanamlipa mtu mmoja anaitwa Innocent Mgonja. Sasa jaji akasema kama hao watu wangesema kwamba Innocent Mgonja ndiye alikuwa analipwa, na kwenye madai yao kule mwanzo kabisa walimtaja, walisema hichi kitu, kwa nini walishindwa kuomba mahakama ikamuunganisha huyu Innocent Mgonja kwenye kesi ili awasaidie? Tofauti na hivyo, kwa nini hawakumuita kama shahidi kwenye upande wao ili kudhibitisha kwamba hizi fedha zilikuwa zinalipwa? Kwa hiyo ikabaki swali kwamba kama wao wangemuona ni wa muhimu Innocent Mgonja kwamba alikuwa anampatia hizo fedha na anapeleka kwenye hii kampuni ya Mgonja Enterprise, basi walitakiwa kumuunganisha kwenye kesi. Kuna kitu kimoja tunakiita third party ambayo unaweza kumuunganisha mtu mwingine, au ilitakiwa aitwe kama shahidi kudhibitisha kwamba kuna fedha alikuwa anafanyaje, anachukua. Sasa jaji akaona kwamba hapana, hakuna kwa sababu huyo mtu amekubali kabisa kwamba hizi fedha hivi vinywaji alikuwa anapewa vya kiasi cha fedha na hakuna malipo yaliyothibitishwa. Kwa hiyo akaona kwamba ni sahihi kabisa kwamba huyu hizi fedha zinadaiwa na hao watu na anatakiwa kulipa. Sasa kulikuwa kuna jambo jingine, kwa sababu kuna kwenye mahakama ya wilaya walitoa damage ambayo ni ya milioni kama 20 hivi compensation kwenye biashara ya huyu. Unajua kuna kitu kimoja kwenye kesi. Kama hawa wafanya biashara ambao ni kampuni ambayo inafanya biashara, tunatarajia kwamba ifanye mzunguko, fedha zake zote inaziweka kwenye mzunguko kwa ajili ya kuizungusha ipate faida. Sasa kwa sababu hii fedha milioni 181 imekaa muda mrefu sana, na tulitarajia kwamba hawa watu wangelipwa fedha zao za wakina Mgonja Enterprise, labda wangeweza kuifanyia biashara na kuzungusha kidogo kupata faida nyingine. Kwa hiyo jaji amekubaliana na maamuzi ya mahakama ya wilaya kwamba milioni 20 iwe sehemu kama ya faida ya hawa au hasara walioipata kutokana na biashara zao, kwa sababu hii Mgonja Enterprise pia ilithibitisha kwamba ilikuwa ina mikopo kadhaa kwenye benki. Kwa hiyo jaji akawa amekubali. Kwa hiyo madai yao yote kwa pamoja akawa ametupiliwa nje na kwa gharama.
Kwa hiyo mahakama imethibitisha ya zile fedha ambazo zilitolewa na mahakama ya wilaya ya kwamba hawa kina Albert Msando walipe hizo fedha milioni 170 na kitu pamoja na fidia ambayo ni ya milioni 20, lakini pia watalipa gharama za kesi. Sasa kuna concern moja nilikuwa nataka tuwekane sawa sawa. Kwa nini hii kesi tufundishe jambo moja au mawili, na nataka tuende sawa sawa. Sasa wewe unaona huyu mtu aliunganisha The Dons Group Tanzania Limited, akaunganisha Jacqueline Albert Msando na Albert Msando. Unaona kwamba watu wawili wanakata rufaa. Wanakata rufaa wakidai kwamba wenyewe waondolewe, ibaki The Dons Group. Sasa kuna concern moja unatakiwa kuelewa. Unapokuwa unashtakia na kampuni unatakiwa mjanja sana. Kampuni yenyewe unapoishinda utakwenda kukamata mali za kampuni, ikishindikana utakwenda kuna kitu kiita lift corporate veil, ikishindikana utaenda kukamata madirector. Sasa unaona kama kuna process ndefu sana. Lakini huyu ujanja aliyoufanya hapa kwenye wakati anafungua kesi, ameunganisha watu wawili ambao ni managing director, akiamini kwamba maamuzi yanayotakiwa kutoka yatoke dhidi ya hao watu watatu wote kwa pamoja. Yasitoke dhidi ya kampuni, yatoke ya watu watatu. Maanake amemuunganisha hapa hapo director wa kampuni, wameenda wote kwa pamoja ambao ndo hawa hawa wawili, ili maamuzi yatakapotoka yasimsumbue yeye katika utekelezaji. Kwa sababu gani? Hii kampuni inawezekana haipo tena, ipo lakini inatarajia kuisha, au ipo lakini haina mali nyingine ya aina yoyote. Sasa unashinda kesi alafu kwenye kupata matunda yako kwenye ushindi wako inakuwa ni changamoto, na ndo changamoto kubwa sana ya kesi zilizo nyingi Tanzania, kwamba kampuni, mtu anashinda kwenye kesi kwenye kampuni alafu anakosa kitu cha kukamata kabisa. Sasa huyu mtu alivyounganisha amesaidia, kwa sababu hata amri ya mahakama ya mwisho iliyotoka sasa hivi inamaanisha kwamba ili deni linalipwa na watu wote watatu. Kwa hiyo katika zoezi lake lote hii kampuni Jacqueline Albert Msando na Albert Msando wote wanawajibika kulipa hizi fedha. Kwa hiyo inaweza ikawa imemsaidia kwa sababu tayari kuna watu wawili halafu kuna kampuni. Kwa hiyo kwa namna yoyote ile ni rahisi zaidi kuweza kulipa huyu mtu kuliko kama angeshtaki kampuni peke yake, au kama hao watu wawili wangefanikisha kujitoa kwenye hii kesi kwenye rufaa yao kama walivyokuwa wameileta kwamba hakutakiwa kuhusika, ihusike The Dons peke yake. Wangefanikisha kutoka kabisa, ingekuwa changamoto sana kwenye upande wa huyu mtu weza kulipwa. Kwa hiyo hii kesi itufundishe hicho kitu. Na kitu kingine ambacho natakiwa kufahamu ni kitu kingine kwenye hii kesi ambacho natakiwa kujifunza kabisa. Unaposema mtu anapokuambia na kudai kitu fulani, utakachokijibu kuhusiana na yale madai kitakubana kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Na hii kesi ndicho kitu kikubwa sana kinachotufundisha sisi wanasheria kwamba mtu analeta madai yake anakuambia nakudai milioni 200. Unasema hapana, hanidai milioni 200, anadai milioni 100. Hata utoe ushahidi wa namna gani, hautakuja kubadilisha hiyo kauli kwenye wakati unaendelea kesi. Yaani ukishasema hapana, anadai milioni 100, hata hiyo milioni 100 hautaweza kuikataa, ila utaweza kukataa hichi kiasi kinachoongezeka hapo juu, lakini hautaweza kuikataa yote kwa pamoja. Na hichi kitu ndicho kinachoonekana kwenye hii kesi kwamba hao watu wakati wanajibu madai ya huyu Mgonja Enterprise, wao kuna vitu wamekubali kwamba hapana bwana, tulikuwa ni kweli tulikuwa tuna mkataba. Ni kweli tulikuwa hivi na hivi. Ni kweli unadai hizi fedha, lakini sio hizi, ni hizi. Kwa hiyo kitendo cha kuja kukataa baadaye ukasema kwamba huu mkataba ukuwa hivi ukuwa hivi, mahakama haiwezi kukusikiliza kwa namna yoyote ile. Na maamuzi ni mengi sana ya mwaka jana yametoka yakisisitiza hicho kitu. Mahakama ya rufani wametoa hivyo vitu wanasisitiza. Mahakama kuu kila siku inatoa vitu hivyo inasisitiza. Madai, vitu unavyovijibu vitakubana mwanzo mpaka mwisho. Kwa hiyo unatakiwa kuwa makini sana wakati unajibu document ya aina yoyote ya mahakama, kwa sababu court records speaks itself. Tunasema record za mahakama zinaongea, kumbukumbu za mahakama zinaongea zenyewe. Kwa hiyo hakuna namna yoyote utaweza kuikimbia ile record ya mahakama. Nawashukuru sana. Kwa majina naitwa Saduni Isaac, ni mwanasheria mbobezi wa sheria za kimataifa, lakini pia ni managing director Rutatina Attorneys Advocates and Legal Consultant iliyopo Dar es Salaam. Asanteni. Iliyopo Dar es Salaam. Asanteni. Iliyopo Dar.
Kwa elimu hizi na mengine mengi, usisahau kutembelea katika kurasa zetu za Facebook, Twitter, Instagram pamoja na YouTube channel. Wakili TV, kitovu cha sheria.